Habari. Kuna watu wanayaita maandazi na kuna watu wanayaita mahamri. Tofauti yake ipo wapi basi? Karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike maandazi ama mahamri na tuangalie tofauti ndogo iliyopo kati ya maandazi na mahamri. Lakini kuhusu ingredients, kila kinachowekwa kwenye maandazi ndicho hicho kinachowekwa kwenye mahamri. Karibu tuanze kupika pamoja ili tuone pia tofauti. Kwa mahitaji hapa nina unga wa ngano robo 3, nina sukari vijiko 6, unaweza ukafanya vijiko 5. Maandazi yangu yalikuwa matamu sana. Nazi, unaweza ukatumia nazi ya kukuna, mimi nazi yangu hiyo ni ya cream. Kwa vile nitatumia nazi ya cream, natumia na maji kiasi, hamira, chumvi robo kijiko kwa ajili ya testi, iriki ya unga kijiko kimoja, mafuta ya kula robo kikombe. Na nimeanza kwa kuyayusha hamira yangu, nimetia hapo kwenye maji ya uvuguvugu nikaikoroga, kisha nikaiweka pembeni kama dakika 5 ili iumuke. Na sio lazima kufanya hivi, unaweza ukatia moja kwa moja kwenye unga wa ngano, ila mimi huwa napenda kufanya hivi mara nyingi. Kwenye bakuli yangu ya kufanyia kazi nimetia unga kilo 1 ule, nikatia na sukari, nikatia na iriki na chumvi. Baada ya hapo nikavichanganya hivi vitu vyote vichanganyike vizuri kwenye ngano yangu. Baada ya hapo nikatia mafuta ya kula robo kikombe, nikachanganya vizuri. Hapa mafuta inabidi nichanganye yaingie vizuri kwenye ngano yote. Baada ya hapo nikatia ile hamira yangu iliyokuwa inaumuka pembeni, kisha nikachanganya na yenyewe ienee kwenye ngano yote. Na baada ya hapo nikaweka nazi. Nazi yangu ni hii, na kama una ya tui ile basi unatia hapo tui zito. Kwa hiyo nimekorogea na maji kidogo, kisha nikachanganya na yenyewe nazi ienee kwenye ngano yote. Na baada ya hapo nikaanza zoezi la kukanda kidogo kidogo kwa kuweka maji kidogo kidogo ili ngano yangu ikandike vizuri. Na ngano ya maandazi ama mahamri haitakiwi kuwa ngumu kama ya half cake, hapana, inabidi iwe laini. Kwa hiyo nakanda hapo kama hapo naweka maji taratibu taratibu ili nisitie mengi kwa pamoja, ngano yangu ikawa laini sana. Inabidi nitie kidogo kidogo mpaka nipate ile level nzuri ya ngano yangu kama hivyo. Hapo mimi ngano yangu ilikuwa ipo tayari imekandika na bakuli langu limeshasafika, basi kama hivyo. Na kwa hapa nitatia mafuta kidogo, mafuta ya kula kama kijiko, naamini nusu kijiko hivi, kidogo tu kwa ajili ya kutengenezea ngano yangu vizuri na kwa ajili ya kuiweka iumuke. Hii itasaidia baadaye ngano isigande kwenye hili bakuli kwa sababu naiumua humu humu kwenye bakuli hili. Basi hapo ngano yangu ipo tayari, naenda kuiumua na niliumua kwa dakika 50. Kutokana na nilipo hakuna joto, ni baridi, lakini unaweza ukaumua chini ya hapo au unaweza ukaumua zaidi ya hapo. Basi na baada ya dakika hizo 50 mimi ngano yangu ilikuwa imeshaumuka kama hivyo. Ipo tayari imeumuka na imezidi kuwa laini. Na hapa nikakata matonge madogo madogo, na nilikata matonge 5, na kila tonge moja nilitoa mahamri ama maandazi 4. Kwa hiyo nilipata jumla ya maandazi 20 ama mahamri 20. Kwa hiyo nilikata matonge yangu na yakawa kama hivi. Kwa hiyo mpaka hapa bado tunaenda sawa, ni mahamri ama maandazi, bado hatujaipata ile tofauti, na tofauti yake si kubwa sana. Na nikachukua kibao changu cha kusukumia kwa ajili ya kusukuma haya matonge yangu, na unaweza ukatumia sehemu flat. Kwa hiyo nimeanza kusukuma tonge la kwanza, na hili nalisukuma kama mahamri. Hapa nasukuma mahamri, yani ninasukuma mwembamba. Nasukuma mwembamba, sio kama mwembamba wa chapati kama hivi mnavyouona, lakini unakuwa mwembamba mwembamba kiasi. Na baadaye naanza kukata. Kwa hiyo hapa Ninakata mahamri kwa sababu hii ngano nimeisukuma nyembamba. Tunaanza kuona tofauti hapo. Kwa hiyo hapa sasa hivi nasukuma mahamri. Nasukuma kama hivyo, nakata. Hivyo basi kama haya ni mahamri, ina maana nimesukuma membamba membamba. Baada ya hapo nakuja kusukuma ngano la pili, naweka haya mahamri pembeni, nakuja nasukuma ngano ya pili. Hii nasukuma kama maandazi. Ina maana nitasukuma mnene mnene. Sio mnene sana lakini ni mnene, tofauti na ule uliopita hapa. Nasukuma mnene kama hivyo. Kwa hiyo haya sasa ni maandazi. Hapa nasukuma maandazi. Na kuna watu wengine hawapendelei maandazi, anasema maandazi yanakuwa ya hivi, na mwingine anasema mimi yale mahamri yanakuwa kama maputo. Naona? Kwa hiyo hapo haya ni maandazi na yale yaliyopita ni mahamri, na yenyewe naweka pembeni, yote kwa ajili ya kuchoma, na nitayachoma tu pamoja kwenye mafuta hayo hayo. Kwa hiyo haya ni maandazi na haya hapa ni mahamri, na yote kwa pamoja yapo tayari hapa, yapo tayari kwa ajili ya kuchoma, na nimeshaweka mafuta yangu jikoni, yapo yanapata moto. Na hapa ninaanza kuchoma mahamri. Mahamri yanatakiwa mafuta yake yawe na moto kama hivyo. Ukiatia tu yanaanza kututumka. Kama hapo mimi mnavyoona, haya ni mahamri, yanaanza kuvimba, yanaanza kuweka hewa ndani. Kitia tu kwenye mafuta, na mafuta inabidi yawe yamepata moto kama hivyo. Na mimi yao yangu ya kwanza mafuta ni makali kweli kweli, lakini haina shida, yaliiva tu vizuri na nayageuza geuza hapa. Haya ni mahamri, nayageuza geuza. Yalipopata rangi na kuiva, basi nikayatoa. Kuhusu muda ukaa jikoni utaangalia na wewe mwenyewe tu. Basi mimi hapo nikayatoa mahamri yangu, kaeka pembeni, na nikaweka tena awamu ya pili. Haya pia ni mahamri. Yaani hamri ukiliweka tu jikoni hilo linaanza kuja juu. Inaanza kututumka na kuweka hewa. Kama hivyo anavyoonekana. Kwa mafuta yake inabidi yawe yamechangamka kupata moto, na nakuwa nayageuza geuza ili yaive pande zote, yapate rangi na yaive. Hayo hapo, na alivyokuwa tayari nikayatoa. Na mahamri ni rahisi kuiva kwa sababu yenyewe yanakuwa hayana nyama nyingi ndani, kwa hiyo hayachelewi kuiva pia. Haya hapa sasa ni maandazi. Namalizia kwa kuchoma maandazi yale. Hayo hapo yenyewe ukiweka jikoni yanatutumka na nyama yake yote. Yanatutumka na nyama, hayaweki hewa humu yakiwa yanatutumka. Kwa hiyo hayo hapo mimi yalikuwa ni maandazi na nikayaokoa na yenyewe yalivyokuwa tayari. Kwa hiyo mahamri ama maandazi yangu yalikuwa yapo tayari kama hivi. Yalikuwa mazuri matamu tu kwenye ladha, kila kitu huwa ni sawa. Kama hivi mahamri na maandazi yako tayari. Basi hapo tuone tofauti sasa, tukate ndani tuangalie. Na hili hapa ni hamri au mahamri. Naanza kukata mahamri hapo kama hivyo, laini yameiva vizuri, lakini ndani kuna uwazi ama kuna hewa kama hivyo inavyoonekana. Hilo ni hamri. Na hapo sasa ndo tofauti mimi ambayo kwa research yangu ndogo nilioifanya ndo nimeona tofauti iko hapo, kama hilo ni hamri. Na hapa sasa hivi tukakate andazi hilo hapo. Andazi ukilikata ndani kote kunakuwa kuna nyama. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe anapendeleaje. Kuna wanaopenda maandazi yawe na nyama ndani na kuna wanaopenda kama haya mahamri kwamba yanakuwa yana uwazi ndani, kila mtu na mapenzi yake. Basi I hope umeelewa na umependa. Kama umependa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Wewe unaonaje na unapenda nini? Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Bye bye.